Rama mpenzi wangu, ni muda mrefu tupo katika mahusiano, hujawahi kunipeleka kwako wala hujawahi kuniambia kazi yako.
Ni kweli mchumba wangu, lakini hilo ni swala la muda tu. Utakapofika nitakupeleka nyumbani, ila sio nyumbani tu, nitakupeleka hadi kwa wazazi wangu.
Sawa mchumba wangu, lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Naambia Anita wangu.
Mimi na ujauzito
Unasema?
na mimba yako.
Hebu acha bwana. Hivi una akili vizuri? Pindi tunafanya mapenzi mimi nikwambia kwamba nahitaji mtoto? Kwanza mimi sijafikia umri wa kulea mtoto. Wewe huyo mtoto bana utatafuta kumpelekea. Mimi na wewe hapa basi tumemaliza. Ah. Ya mimba itakuwa yangu kweli? Hapana, sina imani. Bora hapa niondoke, maana nikikaa hapa yatakao nikuta ni makubwa sana. Bora nitoke katika hiki kijiji. Wewe nani? Rama anaongea hapa.
Oh, mbona umeng'ang'aa vipi?
Hii hapa funguo. Shika. Shika, usiwe na wasiwasi. Shika. Shika ndugu. Shika basi ndani uniamini. Hiyo ni funguo ya pikipiki yangu. Na pia hizo funguo za nyumba yangu. Na kuachia mali zangu zote. Natoroka hapa kijijini.
Sijakuelewa jamaa.
Najua utaelewa.
Kivipi sasa?
Kuna demu mwanangu amedai kuwa na mimba yangu, lakini mimi sina imani naye.
Kwa hiyo
Mimi naona nitembee tu nitoroke.
umezamiria
Live kabisa mwanangu.
hapo penyewe sasa. Kwa sababu gani? Yule mtoto wa Sulaimani yule zari kama hivi hivi ametembea mpaka leo hatujamuona hapa kijijini mwanangu.
Yule mwanangu mtoto wa kishua, unashangaa unawekwa ndani miaka 40.
Afu bado mdogo wewe, miaka 30 ya nini? Sasa haijalishi ni mwanafunzi sio mwanafunzi, mtoto akishua, watu wenye hela ni wabaya, wewe tembea. Sema nini? Mali zako mimi nitaziangalia, kuanzia pikipiki, geto nini, kiwanja, usafi nini, usijali.
Mwanangu, ziangalie kwa
Mali zako nitaangalia, wewe tembea kwa sababu gani? Afu mimi ndio mwanangu hapa naishi nani? Naishi kidogo na kwa hiyo wewe chafua.
haina neno. Mimi nadhani nitembee. Tutakuwa tunawasiliana.
Hiyo haina shida. Hiyo haina shida.
Umelala?
Anita, karibu sana.
Umelala?
Sijalala mwenzangu, nilikuwepo tu ndani. Karibu tukae. Huonekani mwenzangu,
Mimi nipo mwenzako ila na matatizo.
una matatizo?
Ndiyo.
Matatizo gani hayo?
Hivi Rama si unafahamu?
Lama yupi huyo?
Yule mchumba wangu
Ukafanyeje?
na ujauzito wa Rama, lakini Rama kaukataa.
Kwa hiyo umechukua jukumu gani?
Ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu, nipe ushauri, nifanyeje mimi?
Kwa nini usitafute mwanaume yoyote tukambandikizia hiyo mimba? Ina muda gani?
Nina wiki moja.
Yaani wiki moja ndo unahangaika?
Nimekuja shoga yangu, nisaidie nifanyeje?
Ushauri niliokupa ndo huo, tafuta mwanaume mwingine umbandikizie. Bila hivyo hapa mjini utaishije? Kwani huyo Rama mlikuwa mna malengo gani naye?
Sisi malengo yetu ilikuwa ni kuoana.
Sasa kuoana, umebeba ujauzito wake kwa kutelekeza, unafikiri utafanyeje?
Mimi hata sijui hata nifanyeje.
Ufanyeje? Ushauri niliokupa ndo huo, labda kama una mbinu nyingine.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa kwa ushauri wako. Naomba basi tushirikiane kwa hili.
Sawa, mimi nishakuelewa. Kwa hiyo sasa hivi unaelekea nyumbani au?
Nenda nyumbani.
Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nataka niende sokoni, labda twende tusindikizane hivi.
Sawa.
Basi twende, lakini usiwe na mawazo na wewe, usiwe mnyonge mnyonge.
Hapana shoga yangu, sina mawazo. Na mawazo yani wewe.
Twende basi.
Oh. Nilikuwa nimeshawapa story wazee.
Vipi?
Oh, sikia. Hivi Rama si mnampata?
Sio jamaa mrefu mrefu vile mwenye marasi?
Ni yeye. Acha nikupe habari sasa. Sikapata msaada. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Kamtia mimba binti wa watu.
Mtia mimi.
Oho.
Alafu akafanya.
Saa ngapi asikimbie?
Katoroka.
Akanikuta geto mwanangu. Na vile vile sirasi nikamwambia ndio tirika baba. Unajua bwana, sijui nimemtia mimba binti. Nini tatizo baba wewe? Akaniambiaje? Fungua pikipiki hapa na nyumba hii hapa. Nikamshangaa. Shida nini? Jamaa akimbia. Kuanzia geto. Yaani sio geto chumba kimoja. Kaniachia nyumba yote. Yaani yote. Haitoshi.
Yaani na wewe bwana wewe.
Huu mchuma tulia. Huu mchuma huu. Hapa sikabizi mwisho wa wiki ile 70 nimeikwepa. Kuanzia nguo, mchuma, nyumba, vyote mali yangu.
I say mwanangu wewe maisha yako yameshakuwa yaani mseleleko sana.
Kamselele.
Kwa hiyo mwanangu unamsifia huyu jamaa wako kuachia mali za mwanaume mwenzio.
La
Unajua hizo mali kazipateje kwanza hadi unaanza kujitamba kwa wanaume wenzio kwamba oh, nimeachiwa na mshikaji wangu mali, nimeachiwa pikipiki, nimeachiwa nyumba, nimeachiwa manguo. Wewe ni tu wewe.
na mimi najua. Wanafiki mpo. Mbwa wewe. Nyenye kajua una vya maana kumbe mtu wengi. Wewe mwenyewe una wivu tu hapo. Wewe ungepata nafasi kama hii. Hapo achana na mimi sasa hivi nina oda.
Subiri hatua ya mwisho, tutaona mwisho wako ni.
Kila siku
Samahani, funguo niliweka wapi kweli?
hapa ni kama mseleleko tu. Mtajenga lini? Mimi nyumba ipo, pikipiki ipo, mwehu.
Ya kwako.
Kwa hiyo
Ya kwako. Ushatoa hatimiliki.
utakufa hivyo hivyo mbwa wewe.
Haina shida.
Ndio hapa hivi.
Asante, nimeshafika. Hela yako hii hapa.
Asante.
Sawa.
Afu kaka,
No?
Samahani, naomba namba yako.
Mangu haina tatizo. Basi ni yeah.
Asante.
Sasa Irani eti.
Haya.
Irani boda boda.
Haya, nitakupigia siku nikihitaji bodaboda.
Na haina shida.
Haya.
Halo.
Halo.
Habari.
Ni nzuri, samahani, naongea na Ilani.
Ndio ni Irani ndio.
Mimi ni yule dada ulionileta juzi hapa mitaa shuleni. Nikakuomba namba yako.
Irani. Dada yangu samahani sababu nilibeba watu wengi sana.
Nilikuomba namba ulivyonileta juzi, unileta hapa nyumbani mitaa ya huku shuleni. Afu nikakuomba namba yako ukanipatia.
Ah. Ndio nimekumbuka tayari. Vipi?
Safi tu. Nilikuwa naomba uje unichukue, kuna mahali naelekea.
Sasa hivi?
Sasa hivi.
Basi dakika moja.
Haya.
Mimi naenda kazini sasa hivi.
Sawa mume wangu, kazi njema.
Baki salama pia.
Vipi?
Safi.
Huonekani mwenzangu.
Yaani afadhali nimekuona. Yaani mguu huu nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu kuna jipya gani?
Nashukuru kwa ule ushauri ulionipatia. Nashukuru Mungu mambo yanaendelea vizuri.
Wewe usiniambie basi. Kumbe ulifanyia kazi.
Kweli. Ndio.
Sawa basi. Kuna mahali mimi nawahi, siku nyingine.
Haya shoga yangu.
Hiyo haina.
Haina watu kwa
Karibu. Mimi sitaki kuamini kwamba ni wewe umerudi kwako. Sitaki kuamini hicho kitu.
ndo mimi.
Yaani nahisi mimi naota mchana. Swala wewe kurudi mimi siafiki kabisa.
Hapa si kwangu. Wewe unadiriki kunizuia nisiingie hata ndani.
Rama, uniambia utakaa muda mrefu Rama, inakuwaje imekuwa haraka kiasi hiki?
Sawa.
Mbona umewahi sana? Hapo isitoshe mimi yani binafsi yani mimi Rama nina mwanamke naishi naye hapa ndani.
Unasema umeoa? Lakini Irani, hapa si kwangu. Wewe umechukuaje jukumu la kuoa mwanamke unamleta kwenye hii nyumba? Ulijua nitafia yako huko ulikoenda?
Kwa sababu niambia utakaa muda mrefu na umerudi haraka. Ningeishi peke yangu pia mimi nimekuwa pia. Kwa hiyo ningeishi mwenyewe au?
Sasa kwani usingepanga hata chumba sehemu nyingine jamani? Wewe unajua hii ni nyumba ya mtu. Na yeye sio kwamba huko nilikokuwa nimeenda nilikuwa nategemea tafi yako. Sasa nimeamua kurudi kwangu, sasa tunafanyaje?
Tatizo ni wewe, uliniambia kwamba unaenda ni muda mrefu. Ni muda mrefu uliniambia pikipiki hii hapo sasa hivi mimi ni bodaboda na hapa kwako mimi nimeoa. Wewe ndio uliniambia utakaa muda mrefu na kwa hiyo unalaumu mimi tena. Cha msingi angalau hapa kuishiishi kwa muda mfupi, nijipange. Nitahama. Hamna zaidi ya hicho.
Huyu ndo mke wako?
Ndio ni mke wangu. Kwani kuna tatizo kwa mke wangu? Au ulishamjua kabla? Sikuelewi, mara kumwangalia mara kuniuliza uone mpaka kaingia ndani. Kama utakaa kwa muda ndani, njoo ukae kwa muda. Yaani kwa muda fulani, ila usiku uangalie pa kwenda kulala. Mpaka mimi nijipange.
Hivi wewe? Hapa si kwangu lakini.
Hata kama uliyataka wewe.
Mali zote hizi si za kwangu. Alafu sasa usichokijua sawa? Huyu uliyemuoa huyu. Hapa hivi.
Hivi unajua kama hapa ni kwangu? Hapa ni kwangu mimi, umesikia? Tayari umeshaacha kila kitu kwangu. Umenisikia?
Hebu niachie kwanza.
Wewe.
Niachie tuongee, umeniachia.
Wewe takataka. Wewe. Anita toka nje. Anita. Wewe unamfahamu huyu?
Hivi wewe haujui ulichokifanya?
Anita, naomba usifiche fiche. Hiki ni kitu ambacho kiko wazi. Hebu naomba ongee ukweli.
Yaani ukweli gani? Yaani ukweli gani ambao mimi mnanificha? Upi? Anita, naomba niambie ukweli. Sababu siwaelewi. Huu mvutano siuelewi. Niambie ukweli. Nini kilichojificha?
Hamna kinachoendelea. Labda huyu kachanganyikiwa.
Hakuna cha upumbavu, haiwezekani. Huyu jamaa ana akili timamu. Yaani ni mtu mzima anajielewa. Akili zake zinafanya kazi na haukumleta hapa. Niambie ukweli, nini kinachoendelea? La sivyo hujawahi kuona ubaya wangu. Nitakuvunja vunja wewe. Wewe.
Mwambie. Unaficha kitu gani? Kitu kipo wazi, unaendelea kukificha. Wewe mwambie.
Samahani mume wangu, naomba nisamehe. Kuambia ukweli. Huyu ndo mwenye huyu mtoto.
Kwa hiyo Anita ni drama, yani ni movie. Hey. Hivi ni hakika mimba sio kwangu mimi kumbe? Ulinitega, yani uliniingiza kwenye chambo mimi. Ha.
Bwana Ilani, Anita hana makosa yoyote. Makosa yako kwangu. Kama nisingeondoka, angelikuwa mke wangu ningemuoa. Na pia hiyo mimba tungeilea. Hivyo basi, sina nia ya kuharibia ndoa yenu. Na maji yakimwagika hayazoleki. Naondoka nawapisha na kuachia na mali zote hapa. Narudi huko nilikokuwa kama nilivyokuwa nimeondoka mwanzo.
Kumbuka basi mtoto akizaliwa, kumbuka hata kunipigia simu je nimuone mwanangu. Na hizi mali zote sio kwamba nimekuachia wewe au nimemwachia Anita. Hii mali nimemwachia mwanangu aliyoko tumboni mwa Anita.
Rama, hakika umeniweza mimi. Yaani mimi umeniweza kwa kila kitu. Sina pa kukaa, sina hata pikipiki ndio kujilingia. Basi hata mtoto pia sina. Hadi mwanamke ndio kabisa kanidanganya mimi. Mimi nitashika wapi sasa? Kama nilikaa na kubweteka nikitegemea maisha haya kwamba tayari nimeweza. Leo mpaka wewe unanidanganya. Eh? Mimba sio ya kwangu. Asanteni. Nitakuacha na mali zenu kae na mtoto wako. Asante sana. Ishi na mwanao na mali zenu. Nadhani sina nilichosahau. Zaidi ya mimi kuogopa. Umenifanya mjinga kwa muda mrefu sana. Mtoto akizaliwa muite jina ambalo baba yake anataka. Mara 10 ya kidogo cha mkononi kuliko kikubwa cha ahadi.